Mie ni Esther Kiakimwa Kimbesa. Héritage inatuletea maneno ya mingi sana hapa kwetu ku chefferie, ni munjia ya kukosa umoja na upendo. Et surtout sie wanamke tu njo tunakwaka tunanyanyasiwa. Baba, bila kukudanganya, mie ndakuwa najirépertorier tu kuzamani. Zamani balikuwa banajuaka kama mwanamke hana droit. La femme, mwanamke hana droit kwa udongo, mali ya papa hauko reconnu. Donc na mu nombre ya batoto ya baba balikuwa bahesabulake mwanamke kama papa iko na batoto wa msika batano na bagarçons batatu par exemple, wakati batauliza papa, ulishakazala batoto bangapi? Atasema tu bangapi? Batatu. Atacompter tu bale bagarçons tu. Et puis na wakati anezi kufa, vyote vyenye iko navyo wanavikonderaka tu kubale batoto ba kijana. Alors wazazi wakati wanagawanya, kama watatufata pale ku radio watusikie bien, mtoto mwanaume na mtoto mwanamke bote bako na droit ku héritage.
Nilikuwa nasema kwa mfano nisie mie mamangu alikuwa bibi wa ine, lakini juu ya héritage wale watoto wa bibi wa wale wa bibi wa kwanza walikuwa natupiga vita sie, wanasema jua nini sie tunaweza ishi Goma au waishi ku village. Sasa aligonjwaka, naona anataka kufa, akasema hapana, kama nakufa ndaacha vita. Akaita kakangu mkubwa akasema waandike, kwani mwaka kwa obligé andike mali ya kila mwanamke na watoto wenye iko nao. Akaandika sale andika, akaita watoto wa bibi ya kwanza, wala bibi wengine wakuye sale wasomea, akasema hapana. Wakamata ile mapapiers wakavipasula. Sasa vipasula kakia mstaki kwa mwami. Mwami akasema, akatuma kule wazee waende wamsambishe. Sasa nenda msambishe, akasema mie ni mali yangu ilikuwa kabulia watoto wangu, juu niko angalia siku zangu zinafika, mimi naweza kufa, wanabakia kwa gombana, lakini ilifo ni vipange na kingali mzima. Basi wakasema hakuna gisi wamufunge mtu mweko apanga vyake, hakuna gisi wamufunge tena. Akaongeza andika vyengine akapatia ule kakangu akavipeleka kwa mwami, wakasigner kote kwelikuwa inastahili kuipeleka, akapapeleka wakausigner. Nyuma ya pale sasa ndio papa kakufaka. Akisha kufa wale wakakangu wakasema hapana, daere aetu sie tunaweza kuwa ku village, bibi wa mwisho ya kwe Goma. Kumbe kwa ile parcelle yao ya Goma na sie tuko hako na sehemu. Akasema hapana, nye ku village huku na kwa mlijenga kawa kujenga hapo abo kwabo tu ni Goma. Sa papa alimaliza kufa, tukakuwa tunaishi maisha ya insécurité, njo tukasema hapana, tukapauzisha. Sa tulipauzisha, kila mtu alipata sehemu yake, hakuna kusema huyu ni garçon, huyu ni fille. Mashamba wakatugabulia, kama garçon alipata shamba na msika naye shamba.
Kama héritage iko source ya maconflits mu territoire ya Nyiragongo ni juu tu ya coutume yenye iliprimaka depuis zamani. Ile coutume yenye ilivalorisaka tu ba garçon inatia chini batoto banamuke, njo yenye ba garçon bapapa banakomala nayo. Wakati yenye loi inakia toka kusema kama hakuna tofauti ya mtoto mwanamke na mtoto mwanaume, inakuya jicontredire na coutume yenye ilikuwa na valoriser na iwa mwenye anapasha pata héritage ni mtoto mwanaume, mtoto mwanamke yeye hana droit.
Na hivi tuko naendelea.
Mimi nawaza par rapport ya hii sujet, héritage yayo muzazi ye peke njo mwanakuwaka na nayagisa tapanga mali yake.
Na wakati vitu ya héritage vinaleta problème sana, sa vile gisi muzazi anakuwa na parti pris mu batoto, ili inaletaka problème ya mahéritage. Na ya pili inakuwaka ni polygamie. Sa vile gisi baba iko na babibi ba mingi, hataweza gisi ya kuorganiser batoto yake, na ile nayo ni source ya maconflits. Na kungambo ya l'État na inezi kuwa pia analeta conflit mu kungambo ya kugabula urithi. So wakati ku niveau ya l'État banasema bo dossier imefika ku l'État, l'État inaanza tia ma exigence kungambo ya kugabulia watu, o mwanze tafuta ba liquidateur, na liquidateur habata mudésigner mu niveau ya famille, bana mudésigner juridiquement, ile nayo inaleta problème. Alors loi congolais njo yenye nasema batoto bote bako sawasawa, hakuna fille wala garçon. Donc haki zote, ikuwe ni kumusika, ikuwe ni kumu garçon, bote bako ku même pied d'égalité. Mungambo ya héritage, surtout kukwetu kukumu, bililetaka problème mu niveau yenye unajikuta mtoto wa kwanza nazala, unamupatia shamba, hautahesabia kama wengine watoto nabo batazaliwa, ile wengine wako na komala batanza sana ono, mbona mkubwa yetu iko na lima ile shamba, mbona sie baba yetu haya tupatiaka nali nyoya ya mbuzi na tunamuchungiaka? Ile ilikuwa naletaka maproblèmes souvent wakati baba anagabula mali na habataanzia kwa ile yenye balimpatiaka, anagabula tena sawasawa na wengine, or nashapata zingine maparts, vile vilikuwa naleta maproblèmes. Alors conseil yenye tunezi patia watu, tutembee kuma juridiction za l'État au ma instrument juridique. Tukikamata hii loi ya 2006, yani constitution yetu yenye mu article 14 kwenda kwa article 15, njo yenye natuambia mu article 14 inasema ina prime juu ya parité, droit zote, que ça soit mu domaine niko social, politique, économique, mu mapouvoir public, batu bote bako na haki za sawasawa. Na à partir ya ile njo ba législateur congolais banatuambia toute femme mwenye iko menacée, mwenye iko discriminée mu madroits zake, iko na haki ya kujisoulever, anaenda mbele ya justice pour que justice mutie mu haki zake. Na njo kwa maana bamingi balikuwa bananza samba na bababa yabo, mais na kusamba na baba nayo haiyakuwa ya mzuri, parce que kila kitu yote inaanziaka ni mjamaa. Wakati procédure inaanza, inaanziaka ni mfamille. Kama ulivioler famille, batakurudishaka tena mfamille pour que haki yako uone kama utaidéclarer légalement. Kuko na be banadéclarer kama droit zabo mubaya, banatembea mu normes zenye hazistahili. Alors wepe kunezi kuwa source ya kushima haki yako kama ulitembea mubaya. Na sheria inasema baba wakati angali hai anezi kupatia sa vile gisi haezi kupa, haumuobliger. Njo gisi sheria inasema mwakati yenye anezi kufa, njo l'État au ba membre de famille, chef de famille anezi angalia hii mali ya marehemu tuigabulie watoto namuna gani. Kama famille itashindwa, njo l'État itaingia ndani. Mais kungambo yetu binafsi, mungambo ya kugérer maconflits za héritage, en tout cas bazazi bapenzi benye tuko humu, tukuwe na jikaza tumultiplier madialogues familiaux.